Mengi, nilikuwa nimepewa muda mfupi, samahani sana kwa kuzungumza kwa muda mrefu. Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Tumpigie Mheshimiwa Mawathe makofi. Basi pia mimi nataka tu kusema mawili. Bishop, tunashukuru kazi nzuri unafanya. Wewe you are just simple, you are deep, na injili yako ni ya matendo. Tumpigie huyo Bishop makofi. Na leo ametufundisha tukue baraka. Let us be a blessing to each and every one of us. And kanisa ni sehemu moja ambaye tunapata baraka. Ukienda kanisa unabadilishwa, roho yako inakuwa safi, unaweza kuwa mtu wa baraka. Pia nimeona kwa manifesto yako pia uongozi. Leadership is another opportunity ambayo Mungu anatupatia tukue baraka kwa watu. Tunawajengea shule, tunawajengea barabara, tunawawekea afya nzuri, wanaweza kusaidika kupitia kwa uongozi. Na kwa sababu mmefika Kajiado leo, karibu sana Your Excellency Kalonzo Musyoka na Daktari Fred Matiang'i, sisi tunawapenda na watu wa Jubilee. Hii Kajiado inakuanga sura ya Kenya. Tunakaribisha watu wote. Ile tunataka ni kusikia umoja, ile tunataka kusikia ni amani. Na tunapoelekea katika uchaguzi unaokuja, sisi watu wa Kajiado tumesema ile meza ambayo tutawekwa hapo ndio sisi tutaenda. Hatutakubali tu kufuata watu kiholela holela tu, pahali ambaye tumewekwa kwa meza ndio tutafuata. Na Bishop, niruhusu niseme hii, jana tulikuwa na naibu rais hapa Kajiado na alitumana ujumbe wa rais, nikaona jana walichanga 5 million. Tunataka tu kuambia kwa heshima na unyenyekevu, watu wa Kajiado wanahitaji heshima, wanataka mabarabara, wanataka watoto wasome, wanataka maendeleo. We don't want handouts as people of Kajiado. We want development. So God bless you. Mimi naitwa Daktari Kanchory Daniel, na kwa Mwenyezi Mungu nitakuja kuwa seneta wenu. Kwa hayo mengi na machache, tuweke mikono pamoja nimkaribishe Daktari Fred Matiang'i aweze kusema na sisi na amwalike His Excellency Kalonzo baada ya hiyo. Karibu sana daktari. Na niliona unajua kudance. Niliona unajua kudance.
Meisisi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bishop Maraswa na viongozi wa kanisa ambao wamefika hapa leo. Kusema tu ukweli, mimi sikudhani utaturuhusu tuzungumze kutoka hapa mambo ambayo si ya Ukristo, kwa sababu hii ni pahali patakatifu. Ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, my brother and my friend Jeremiah Kioni, ndugu Kanchory, Mheshimiwa Manje, Mheshimiwa Mawathe, my brother Omingo Magara, and all of you wonderful people who are here, who came with us. Haya. Thank you. Asante sana mama. Thank you so much. Shaolin. Sasa nitazungumza kwa ufupi tu.